Na habari ya Jumatatu ya leo, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumatatu ya leo. Madereva mbalimbali jijini Dar es Salaam wametakiwa kuendesha kwa uangalifu sana pindi wanapotumia barabara zilizopo kando ya maeneo ya shule ili kuepusha ajali zinazopelekea vifo, ulemavu na pia kuwalazimu wanafunzi kulala barabarani kwa kuomba matuta na kuharibu muda wao wa madarasani. Wito huo umetolewa mapema leo jijini Dar es Salaam na afisa elimu watu wazima manispaa ya Ilala Bi Angela Majinge wakati wa mafunzo yahusuyo usalama barabarani kwa wanafunzi wa shule ya msingi Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Wanafunzi wanapata ajali, wanafunzi wanagongwa, wengine wanapoteza maisha. Na labda kielelezo ni kwamba ukiangalia kuna wakati wanafunzi wanalala barabarani kwa ajili ya kudai matuta. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba hata wao hawafurahii swala la ajali zinazotokea barabarani. Na ukiangalia, ili tuweze kuamini kwamba hili tatizo liko kwa wanafunzi, angalia sehemu zote ambazo kuna shule, barabara zinakuwa na matuta. Sasa hayo matuta ni kujaribu kuwafanya wale wanaoendesha magari wapunguze mwendo, yani wasiwe na mwendo wa kasi.
Tuendelee na Kurasa. Mamalishe wanaofanya shughuli za kuuza chakula katika barabara ya Tunisia Kinondoni jijini Dar es Salaam wamewatuhumu mgambo wa manispaa ya Kinondoni kwa kile walichoeleza kuwa ni uonevu dhidi yao wakati wakitafuta riziki. Wakiongea na Kurasa, mamalishe hao wamesema kuwa suala la mgambo kuwakamata na kuwanyang'anya vyakula, huku wakieleza kuwa wametumwa kutekeleza hilo na uongozi wa manispaa ya Kinondoni, ni uonevu dhidi yao na hivyo hali hiyo kuwarudisha katika hali ya ufukara zaidi.
Yaani cha kufanyika watusaidie tu manispaa, yani wasipite katika maeneo yetu hapa. Kama mimi kwa kifupi, yani nimeunguliwa na nyumba na mtoto nasomesha yuko form 3 na wa kwanza, wa pili na watatu wote wanasoma nasomesha. Kutoka tofauti na hapo tutafanya biashara gani? Tukafanya ukahaba?
Tumalizie Kurasa kwa hili. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili nchini Tanzania inatarajia kufungua kitengo cha ufunguzi na tiba ya magonjwa ya mfumo wa chakula ili kuepukana na wagonjwa wengi kutibiwa nje ya nchi. Akiongea hii leo jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo ya awali kwa madaktari watakaotoa huduma katika kitengo hicho, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani Dr. Komba Ewaldo amesema huduma hizo zitakuwa ni kwa mara ya kwanza kuwepo katika kitengo kimoja. Dr. Ewaldo amesema magonjwa mengi ya mfumo wa chakula yamekuwa hayapati tiba kutoka hospitali ya taifa kutokana na kukosa wataalam na vifaa stahiki kukabiliana na idadi ya wagonjwa waliopo nchini.
Huduma ambazo zilikuwa kwanza zilikuwa ni chache, zilikuwa zinahusu zaidi ugunduzi wa magonjwa ya mfumo wa chakula kama tunaita endoscopy. Endoscopy ni uchunguzi wa mfumo wa chakula. Kuna aina mbili, unaweza ukachunguza kwa juu ambao unachunguza koo na tumbo, inaitwa OGD au upper endoscopy, na aina ya pili ilikuwa ni kuchunguza mfumo wa chakula kwa kupitia chini, kwa kupitia njia ya haja kubwa ambayo tunaita colonoscopy. Na pengine wengi wameshawahi kupoteza maisha kwa kukosa hizi huduma. Kwa hivyo wagonjwa tunao, isipokuwa wengi walikuwa wanakosa wapi waende wapate huduma ambazo zinatakiwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri kwa kuanzisha hiki kitengo watu watafaidika sana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.